Design kama penzi la Shamsa bado lina mtesa fulani hivi jamaa anayefahamika kwa jina la CHIDI Mapenzi, ambapo amejikuta anashindwa kuvumilia kabisa na kutaka kumuona Shamsa akirudi nyumbani na kuendeleza ndoa yao. Hapa Shamsa ambaye namzungumzia ni yule Shamsa mwigizaji ambaye miaka kadhaa iliyopita alikuwa kwenye ndoa ambayo alifunga na moja ya mfanyabiashara maarufu anayefahamika kwa jina la CHIDI Mapenzi. Sasa CHIDI Mapenzi alishawahi kuzungumza kupitia exclusive interview na AyoTV, akashare kile ambacho kilitokea mpaka yeye akagombana na mpenzi wake au mke wake. Na moja ya jambo ambalo alilimention alisema ni swala la maneno maneno, yani maneno ambayo alikuwa akipelekewa mke wake yakachangia wakagombana. Sasa usiku wa kuamkia leo Chidi amejikuta kwenye hali ngumu kidogo na kuweza kushare akibubujikwa na machozi, yani kulilia penzi la Shamsa na kutamani kumuona Shamsa akirudi nyumbani kama zamani. CHIDI Mapenzi kwenye Instagram page yake aliposti picha ya Shamsa na kuambatanisha na caption ambayo inasema, sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi na kukumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndo sasa hivi naviona. Popote ulipo, naomba ujue na kukumbuka sana mama. Sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe. Wewe ndo msiri wangu na kukumbuka mama. Familia ni kila kitu. Da! Akaweka mikono kama amesalenda, alafu emoji mbili tatu akiziambatanisha akiwa zinamuonyesha anadondosha machozi. Sasa kwenye posti hiyo msanii Shilole ambaye pia alikuwa akifahamu baadhi ya mambo kuhusu familia hii, yani kuhusu Shamsa na mume wake, yeye alicomment pale chini naye kwa uchungu akaandika, da kaka yangu naumia jamani, akaweka emoji za kulia, alafu akammention Shamsa akamwambia naomba msamehe kaka yangu, anaumia, amekosa, amejutia jamani, da. Umeona Shamsa hakujibu, umeona, ila alikausha tu kutokana na posti hiyo. Lakini kama utakuwa unafuatilia pia account ya Shamsa Ford, masaa kadhaa nyuma Shamsa aliposti picha akiwa na watoto wake, akasema nawapenda sana watoto, natamani hawa watoto wote ndo wangekuwa wa kwangu. Nimewaza Terry amekuwa anahitaji mdogo wake wa kuzaa naye sina. Sasa sijijui ninunue mbegu. Usingo nao shida jamani. Da, tunajipaga moyo tu huku Instagram, ila tunaumia kwa wenyewe. Umeona eh? Sasa kwa Shamsa dakika kadhaa zilizopita, masaa kadhaa yaliyopita aliposti yuko single. Baadaye mwamba akamkumbuka. Lakini pia CHIDI Mapenzi kuna account ya Instagram ambayo aliishare kupitia Insta story zake akionyesha kwamba kuna mwanamke kama alikuwa kidate naye ambaye ndio kama ameachana naye au amemuumiza au amemfanya yeye kuwa kwenye mawazo na kiasi kwamba akamkumbuka Shamsa. Lakini mwanamke huyu anaonekana na asili ya Asia, so haijafahamika ni Mchina, China kule ambako mara nyingi CHIDI Mapenzi amekuwa akienda ama vipi. So tutamtafuta Chidi au Shamsa tupige naye story, alafu utaipata exclusive zaidi kupitia hapa hapa kwenye AyoTV.